Na leo tunaendelea kitu cha sita, na kitu cha sita ilikuwa ni kujua uwezo wako ama kiwango chako. Ndiyo Mungu aliweka kusudi ndani yako, ndiyo unajijua ni wapi unatakiwa ulitumikie, ndiyo tayari amekupa watu sahihi, ndiyo tayari ashakupa mpango kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima pia ujue umepewa kusudi, na kwa majira husika ama wakati husika Mungu amekuweka kwenye level gani? Manake uko katika kiwango gani cha kulitumikia hilo kusudi? Je, uko kiwango cha mwanzo? Je, upo katikati? Ama je, umequalify kwa 100% kufanya kile ambacho unakifanya? Bwana Yesu asifiwe. Leo watu wengi wanakosana na Mungu. Leo watu wengi wanaenda nje ya mapenzi ya Mungu. Leo watu wengi wanajikuta wanatenda dhambi ama wanafanya kitu tofauti na kile Mungu alichokipanga kwao, kwa sababu tu mtu hajaelewa yuko level gani, hajaelewa ni kitu gani anatakiwa kufanya na ni kitu gani hatakiwi kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikupe mfano mdogo. Inawezekana wewe ni mfanyabiashara na kwa kiwango ambacho Mungu amekuita wewe kufanya biashara, inawezekana ni kwa kiwango cha mwanzo, labda uwezo wako wa kufanya biashara ni wewe kuwa na mtaji wa 500,000. Maanake uzungushe ile 500,000 ikutengenezee faida, ikuzalishie faida. Lakini kama hujajua kiwango chako ama kama hujajua level yako ni kufanya biashara na mtaji wa 500,000, ndipo pale utajikuta unaenda benki, unakopa milioni 2, unafanya biashara. Alafu kwa sababu bado uwezo wako wa kumiliki ama wa kuendesha biashara yenye mtaji wa milioni 2 haijafika, basi unajikuta tu unaweza poteza hela, unaweza ibiwa, ama unaweza pata zile pesa badala ya kuziwekeza kwenye biashara, basi ukajikuta unatumia kufanya starehe. Bwana Yesu asifiwe. Shida ni nini? Haujatambua level yako, haujajua kiwango chako cha biashara, haujajua ni nini unatakiwa kufanya na ni nini hutakiwi kufanya kulingana na kiwango ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Vivyo hivyo kwa watumishi wa Mungu, vivyo hivyo kwa mkulima, vivyo hivyo kwenye ndoa, hivyo hivyo kwenye sehemu yoyote. Unapotambua level yako, unapotambua kiwango chako, inakupa nafasi nzuri ya wewe kufanya mapenzi ya Mungu ama kutimiza kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako ama kutimiza lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yako. Na ikitokea haujajua, ndo pale unaweza jikuta unamkosea Mungu. Unaanza kunungunika, mbona Mungu mimi nakuita, mbona Mungu mimi umeniaibisha, mbona Mungu mimi hivi na vile. Mungu hajakuaibisha. Na sio kwamba Mungu hawezi kufanya. Mungu anaweza kufanya, lakini shida ni haujatambua level yako, ni nini unatakiwa kufanya na ni nini hutakiwi kufanya. Biblia inasema Mungu humuinua mtu utukufu hadi utukufu. Kinachosababisha mtu ainuke ni kuheshimu na kutambua nafasi ya mwanzo ambayo Mungu alimpatia na kuitendea kazi kwa uaminifu, na ndipo pale yule mtu anainuka. Lakini kama haujafanya kwa uaminifu ama hujaitumikia kwa uaminifu na unataka kuruka stage, sikia nikwambie, unaweza laumu kila mtu, unaweza sema kanisa halina upako, unaweza sema mtumishi wa Mungu hana nguvu, lakini shida sio mtumishi wa Mungu. Shida ni wewe umeshindwa kujitambua uko kwenye kiwango gani cha kufanya nini na ufanye nini kwa wakati husika.